Asante, ninaachilia neema yako na nguvu yako. Ribosaka manderebosika rimandereboshata yandarabosia rimandereboshata yandarabasata. Katika jina la Yesu, kanisa omba, kila mmoja sema neno kwa ajili ya ibada hii ya leo. God is good all the times. Hallelujah. Hapana, kanisa limepoa, sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, God is good all the times.
All the time.
Hebu tabasamu, tabasamu, kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Tupe nyimbo moja ya kuruka, sio sisi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu acha kiti chako tucheze kidogo. Mahubiri hawezi kuanza mtu akiwa ameshuka kabisa. Yes, yes, tupe nyimbo kidogo tucheze, tufurahi, kila mtu atabasamu.
Haleluya. Amen.
Praise akapelewa, ruke kweli kweli. Yes.
Sio sisi tuliochagua Yesu ndiye. Sisi
Haleluya, haleluya! Una amani ya moyo? Hebu rukaruka kidogo, sema amina. Haleluya, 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 haleluya! Tukae kwa amani ya Kristo. God is good all the times and that is nature. Sogelea kiti cha mbele ukiwa unatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani ya moyo? Wangapi wana amani ya moyo? Hakuna ibada nayoipenda kama ibada inayohubiriwa habari za Roho Mtakatifu. Haleluya. Wangapi wanampenda Roho Mtakatifu? Jamani, kwetu kwepo hapa ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kuumbwa kwa mwanadamu ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kila jema tunaloliona, kila kitu ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. God is good all the times. Andika Roho Mtakatifu, the Holy Spirit, maji yaliyo hai, rivers of living water. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukajifunze leo kwa habari za Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka ukatembee naye. Nikuambie kitu, mtu wa Mungu, kama unakiandika ukiandike moyoni. Kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu, hatutaki kumjua Roho Mtakatifu ili tutembee na nguvu zake tu. Tunataka kumjua Roho Mtakatifu ili tuwe rafiki yake. Amina. Roho Mtakatifu akiwa rafiki yako, unaweza ukaongea popote pale ulipo, ukamwambia Roho Mtakatifu, mimi na wewe ni marafiki, wewe ni mtakatifu, mimi sio mtakatifu, nataka niwe kama wewe. Kuna mtu amenitisha, nataka Mungu kanishindie hii vita.
Kuna mapepo kuna vipepo vinanisumbua, ninatamani unishindie vita. Kesho nikiamka kitu fulani kikawe kimebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani unasema na inatokea? Kwa sababu mna urafiki na anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya 40 mstari wa 29. Somo ni Roho Mtakatifu na tutaenda nalo wiki nzima. Fungua moyo wako hii wiki, maana kila tutakapomhubiri atashuka na nguvu zake na atawahudumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Una amani hayo? Nisomee.
Isaya 40 mstari wa 29 inasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema huwapa nguvu wazimiao, umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uweza. Leo tumekuwa na idadi ya watu wengi, tuna kanisa kubwa linasali nyumbani kwa sababu ya kukata tamaa. Kuna watu wameomba na kuomba na kuomba, wamechoka, na kila walipochoka walitaka msaada kutoka kwa watu. Walipotaka msaada kutoka kwa watu wakakosa, wakakata tamaa. Lakini Biblia inasema huwapa nguvu nani? Roho Mtakatifu. Yeye anafanya kazi ya kuwapa nguvu wanaozimia katika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita katika magumu ama msiba, ukipita katika kipindi chochote kile ambacho kinatumia nguvu zako nyingi kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuona unatumia nguvu nyingi kusamehe, na ukishafanikiwa kusamehe hauna nguvu tena hata za kuomba. Unapita katika kipindi cha msiba, na msiba ukishaisha unashangaa ndani yako hauwezi kuomba tena, hauwezi kufunga. Unakuwa unakaa tu unasema, Mungu, kwa kuwa nilishaomba sana na haya bado yakatokea, basi nayaacha yote mikononi mwako. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imetupasa kuomba wakati wote, tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa la leo halimhubiri Roho Mtakatifu, kwa maana halina uhakika kama atatokea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamepinga kwamba mapepo hayapo kwa sababu hawajapewa funguo ama hawajawahi kukaa chini kwa muda mrefu kumwomba Mungu funguo za kufungua watu. Bwana Yesu asifiwe. Funguo, Biblia inasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani kwako wewe. Utafungua hakuna atakayefunga, na utafunga hakuna atakayefungua. Hiyo ni Isaya 22:22. Kusingekuwa na haja ya kusema hivyo kama hakuna kitu kilichofungwa. Nabii Isaya amemtabiri Roho Mtakatifu mara nyingi kuliko manabii wengi wa Agano la Kale. Ameongelea sana ujio wa Roho Mtakatifu, na sasa huyo Roho yuko hapa na funguo zake anazo, anataka kuziweka begani kwako ukafungue biashara yako. Kitendo cha wewe kufungua kumefunguka. Bwana Yesu asifiwe. The fact kwamba watu wanapinga vifungo havipo haimaanishi havipo. Nimekuwa na rafiki ambaye ni kiongozi pia wa imani, lakini recently ananiambia, naomba unisaidie tufunge tuombe pamoja, kwa maana ninaona vita sana kazini na ni vita ya nguvu za giza. Kama ni mtumishi mpakwa mafuta anasema tuombe kwa sababu anaona vita ya nguvu za giza, ujue hizo nguvu zipo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sikufundishi nguvu za giza, na kufundisha nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinazishinda nguvu za giza. Ukatembee na nguvu za Roho Mtakatifu kwako akawe ni idea. Jamani, natamani kanisa hili likawe full of discovery. Amina. Watu watakaokuwa wanavumbua vitu kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Siku chache tu za nyuma, miaka michache ya nyuma, mtu amefumbua mfuko ambao ukitia maji yenye bakteria, yenye vitu vyote vibaya, bakteria na nini, inachuja bakteria. Mfuko ambao unachuja bakteria. Ni mtu alikaa chini, Mungu akamletea discovery kichwani kwake. Vivyo hivyo Mungu anaweza akakuletea idea, lakini mara nyingi watakatifu tukiletewa idea kama hivyo tunasema ela, sasa mimi ela ya kufanya hivi nitaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiweza kukupa Roho Mtakatifu anaweza kukupa pesa. Amina. Mungu atakaye kujaza leo Roho Mtakatifu atakujaza na utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10 mstari wa 2. Kama ambavyo una mwili wa nje, pia una mwili wa ndani. Na ili tu balance kati ya nguvu za mwili wa ndani na mwili wa nje, lazima mwili wa ndani ule kama mwili wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Si unakula mtu wa Mungu, unakula mara mbili kwa siku, mara tatu. Amina. Yes, kuna wale marafiki zangu hapo ambao wanakula mpaka mara tano kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi tulikuwa tuna mashindano fulani ya kula. Kulikuwa kuna mashindano na cha kushangaza alishinda mdada na ni mwembamba tu. Kwa hiyo sina mashaka na wewe ninapokuona hapo mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, sina mashaka kabisa, nikikuona hapo najua unaweza ukawa wewe ni binamu wa yule aliyeshinda. Mwili wa kiroho una tumbo na tumbo lake linakula kitu kinaitwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Unalisha mwili wako wa kiroho maarifa kiasi gani? Unalisha mwili wako wa kiroho maarifa kwa muda gani? Unalisha maarifa ya namna gani? Maana kuna aina ya maarifa unaweza ukalisha mwili wa kiroho ukawa mdumavu. Amina. Kuna aina ya doctrine unaweza ukaisikiliza ikawa ndio kifungo kwako, ukatembea katika laana. Katika watu wote ambao unatakiwa wapinge, umpinge sana ambaye atakulisha chakula ambacho ni tango pori la kiroho, maana anakwenda kukuingiza katika kifungo. Warumi 10 mstari wa 2.
Inasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwandishi wa kitabu cha Warumi anasema, nawashuhudia wana bidii ya kuwahi kanisani, wana bidii ya kufanya vitu vingi, wana bidii ya kwenda wakisikia matamasha, wana bidii ya vitu vingi, lakini sio katika maarifa. Kama bidii yako haiko katika maarifa, bado bidii yako imepunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunawekeza katika kufundisha, maana katika kufundisha neno la Mungu ndio kuna kuinuka. Roho Mtakatifu ashuki kwa kuotea tu, ni mpaka taarifa itangulie. Hata mitume wa Yesu walitanguliziwa taarifa siku 50 kabla ya Yesu Roho kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Ibadilishe bidii yako ikawe katika maarifa. Amina. Haujawahi kumwona mtu anasema mimi nikifanikiwa mimi siwezi kuinuka, yani siwezi kubadilika, naomba tu Mungu anisaidie. Ikiingia laki kwenye simu amebadilika. 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Ikiingia 100,000 kwenye simu amebadilika, na Mungu anakwambia mwanangu, umeniomba milioni 110 hivi. Ni kwa sababu kapasiti yako ya kiroho haiwezi kubeba ile pesa. Kimwili unaiweza, lakini kiroho bado uko hafifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ili tuwe na furaha nje na ndani, lazima miili yote ya nje na ndani iwe inakula. Ili tuwe hai kiroho ni lazima tumbo la kiroho liwe lina chakula cha kufanya hilo jicho lako la kiroho lione. Biblia inasema ikiwa kuona katika roho tunaona kwa imani. Una imani kiasi gani unamwomba Mungu kuona rohoni? Tunamwambia Mungu, natamani sana macho yangu ya rohoni yafunguliwe. Mungu anakuambia mwanangu, bado kiwango cha maarifa unayokula hakijatosha. Roho yupo ndani yako ana njaa, maana roho ndani yako anakula neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yohana 16:13.
Yohana 16:13 nayo inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini atakapokuja, huyu ni Yesu anaongea na mitume, anaongea na mitume juu ya kuja kwa Roho Mtakatifu, na anawaambia atakapokuja atawatia katika kweli yote, na atakapowaingiza katika hiyo kweli atahakikisha yanayokuja mbele hayatokei ghafla. Mtakuwa mnajua kama kuna ajali mbele utaanza kukosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuhubiriwa kuomba. Kama kuna msiba unakuja nyumbani, Mungu ataanza kukuonyesha, mwanangu omba, kuna jeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema atawajuza na mambo yajayo. Sasa natamani ujue Roho Mtakatifu akija, cha kwanza anachofanya anakuingiza katika kweli yote, na akisha kuingiza katika kweli yote anaanza kushughulika na tabia ya uvivu. Bwana Yesu apewe sifa. Hujaushe kumwona, najua huyo sio wewe, labda kuna mtu tu unamjua ambaye anaamka asubuhi saa 1 lakini kitandani anatoka saa 3. Hiyo sio roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapoingia mara ya kwanza anaanza kushughulika na tabia hiyo. Anaanza kushughulika na asili yako ya kuahirisha mambo. Unasema nitatoka kitandani, nitatoka, nitafanya hivi, na ukisikia vyombo vinashikwa na mtu mwingine ndio unainuka kidogo unasema okay, lakini acha ameshafika mbali. Unarudi tena mpaka saa 5. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako anaanza kushughulika na tabia hizo za kivivu, maana Mungu afanye kazi na wavivu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu afanye kazi na wasioamini. Ndio maana kuna kweli aliweka kwenye neno na amemwambia Roho Mtakatifu aiunveil kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akakufunulia kweli yote ambayo unatakiwa kuijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikaa siku moja na mtu, nilikuwa Moshi, nikaa na mtu sehemu, Na tukawa tunaongea, Roho Mtakatifu ananiambia kaa hapa, kuna mtu atakuja, alafu nitakwambia kumwambia, lakini hajaniambia nini. Alipokuja tukaanza kuongea kama tumejuana maisha yote. Nikaanza kumweleza jinsi baba yake alivyokufa, vitu vingi vilivyotokea, kazi alivyozikosa na nini, lakini hakuna tulichokiongea kilichokuwa nje ya neno. Anataka sasa, ananiuliza, mtumishi, nataka uniambie adui nani? Yaani nitajie, mimi nataka nikamalize kazi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hataji maadui. Akikutajia adui, huyo sio Roho Mtakatifu. Adui yetu ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema adui yetu ni shetani. Ukienda kanisa wakakwambia adui yako ni fulani na fulani na fulani, kuna sehemu labda haiko sawa, ni mpaka zile spirit za ndani ziamuliwe na Roho Mtakatifu kusema, zikisema hicho ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana spirit inaweza ikawa commanded na Roho Mtakatifu kwamba speak out, kwa sababu kina cha huyu mtu kinaweza kulibeba hilo jambo kiroho, akalishughulikia kiroho. Hivyo Mungu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu achonganishi watu. Roho Mtakatifu anaweza kutaja aina ya tatizo na aliyeanzisha tatizo kusudi akusaidie, sio akuchonganishe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Luka sura ya 4 mstari wa 32. Nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda kitu chochote unachokipitia ambacho sio sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya wewe kushinda haitoki tu kwa unachokisikia, inatoka katika uweza unaotokana na Roho Mtakatifu ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kuna neno la maisha yako mpaka hatua hii ulipofika. Hakikisha una andiko moja la maisha yako. Amina. Hakikisha kuna andiko ambalo sio mpaka usome Biblia ndio ulitaje. Kuna neno tu ambapo kila likitokea baya unaweza tu kusema kwamba huwapa nguvu wazimiao, huongezea nguvu yeye asiyekuwa na uweza. Unapolikiri ipo hivyo, linatoka katika Biblia, linakuwa transported ndani yako na linakuwa uhalisia wa maisha yako. Kila mara unapochoka, elbow zako zinatiwa nguvu katika ulimwengu wa roho na neno ulilolisikia. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hilo neno.
Luka sura 4 mstari wa 32 inasema, wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakashangaa mno kwa mafundisho yake. Mafundisho ya Yesu yalikuwa na backup ya Roho Mtakatifu. Kuna mafundisho mengi tumeyapitia kwenye social media na hayajabadilisha maisha yetu. Kuna vitu vingi tumevisikia, tumevipractice na ile practice haija make perfect. Kwa sababu gani? Tumepractice kitu ambacho tumekisikia, hatuja practice kitu ambacho kimetokana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hauja give any speech, lazima speech yako iwe ina backup ya Roho Mtakatifu. Kabla hauja provide any advice, hakikisha umekaa chini na kumuuliza Roho Mtakatifu kama nitakachokisema ni sawa. Ndio maana kuna watu wanatumiaga message sijibu hapo hapo mpaka niulize Roho Mtakatifu, is this the translation of the dream, ama nimeanza kutembea katika uzoefu? Kwa sababu nina karama ya kutafsiri. Je, nimeanza kutembea katika uzoefu? Naomba unirudishe nyuma ukanipe tafsiri inayotoka kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapinga mazoea. Mazoea yanaleta ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukawaida unaleta mediocrity, na Mungu hafanyi kazi na mediocre. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu akakutumie kwa nguvu sana kuibadilisha familia yako. Kuna umbali tunasafiri, na ndio maana Mungu amesema wiki hii yote tujifunze habari za Roho Mtakatifu. Ubora wa ibada unaamuliwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ubora wa kuabudu wa wewe unabubujika kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaamuliwa na Roho Mtakatifu. Unaomba kiasi gani? Unaamuliwa na Roho Mtakatifu. Mara nyingi tumejitahidi na tukafanya vibaya sana, manake Roho Mtakatifu hakuwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kujitahidi na ukaona ndio umeharibu zaidi. Haujawahi kujitahidi na ukaona mambo yamekuwa mabaya kupita kipindi chochote. Ni kwa sababu ulijitahidi pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu akashike kila hatua yako, kila sekunde ya maombi yako, kila sekunde ya ibada yako. Hautahitaji mpaka mtumishi akwambie inua mikono. Unaweza ukainua mikono lakini moyo wako umeshusha mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa umeshusha mikono kawaida, lakini moyo wako umeinua mikono na moyo wako umesujudu na upo mbele ya kiti cha enzi. Katika kanisa tunakuona upo kwenye kiti hapo, lakini kumbe upo Sayuni na Yesu, upo una debate na unaongea naye. Bwana Yesu apewe sifa. God is good.
Nilikuwa kwenye ibada siku moja sehemu, na katikati ya ibada nikajiona hekaluni, ninaona mlango unafunguka, nikaona mguu wa Yesu na damu zinamiminika kwenye ule mguu. Kinachozaliwa baada ya kuona vile ni nguvu. Hauwezi ukapata encounter na Mungu ukabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke aligusa pindo la vazi la Yesu akaingiwa na nguvu zilizomponya damu iliyomtoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama alikuja hapa akaombewa, anasema naye damu aliyokuwa ikimtoka imekatika. Ni kwa sababu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Hakugusa pindo la vazi, lakini liliachiliwa neno. Neno lenye nguvu sawa na vazi la Yesu. Vazi la Yesu linamaanisha neema iliyo juu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno lililoachiliwa lina nguvu ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kipindi cha mwisho kutembea na nguvu iliyo ndani ya Kristo. Watu wakikutumia hataki wakamuone Yesu. Image yako ikaanze kufichwa ndani ya Yesu, yaani muonekano wako ukafichwe ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatutamfanana ndani, hatutamfanana nje. God is good all the times. Matendo 19.
Matendo 19
Nitakwenda kuelezea namna mbili za jinsi Roho Mtakatifu anavyowajaza watu, na zote mbili leo zitatokea. Una amani na hilo? Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Subiri, simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa anapanda makanisa dunia nzima akiwa anaanzia Middle East, na akawa katika kupanda kwake makanisa anapita kule ambako alishapanda akichunguza kama bado wanaendelea na imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alipofika eneo moja akakuta wanafunzi ambao wameshampokea Yesu lakini hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kumpokea Yesu na kujazwa Roho Mtakatifu kuna tofauti gani? Unaweza ukawa umeokoka lakini bado mindset ipo kule ulipotoka. Unaweza ukawa umeokoka lakini bado matendo, kuna vitu vinakuvuta nyuma. Unapojazwa Roho Mtakatifu, kanaliti haiendelei kuamua, ubinadamu hauendelei kuamua, anaamua Mungu aliye ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo amefika kwa wale wanafunzi na sio wengi, anawauliza mlimpokea Roho Mtakatifu? Maana yake nini? Kuna viashiria alivyoona kwenye maisha yao havifanani kama watu waliopokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika kwenye huo mji, kwa kuwa alikuwa anatembelea wanafunzi ambao aliwaokoa yeye, yani aliwaongoza kwenye sala ya toba, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Maana yake alichunguza, aliona lafudhi, aliona mwenendo, akagundua hawa wana Yesu lakini bado hawajampokea Roho, akawajaza. Bwana Yesu asifiwe. Leo kusoma kuna kitu utakiona.
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mstari wa 3.
Rudia mstari wa pili.
Akawauliza, Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mstari wa 3. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo wa toba? Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia mlibatizwa kwa ubatizo gani? Maana yake kuna nguvu katika ubatizo inayomleta Roho Mtakatifu. Sasa kama hamjabatizwa na hiyo nguvu, maana yake Roho hajaja. Kwa hiyo anawauliza mmebatizwa kwa ubatizo gani? Kanisa, sikia, unaweza ukawa umebatizwa na bado matendo yasibadilike. Ndio maana kuna watu wengi unawaona wamebatizwa lakini tabia iko vile vile. Ndio maana Mtume Paulo anawauliza hawa mitume, anawauliza hawa wanafunzi, mlibatizwa katika ubatizo gani? Kama umebatizwa na bado mdomo haujapona, bado haujabatizwa. Kama umebatizwa na bado ufahamu haujapona, bado haujabatizwa. Kubatizwa ni kwanza jina la Yesu liingie ndani yako. Baptism means being soaked. Kuzamishwa ndio maana ya baptism. Kwa hiyo lazima ubatizwe kwanza, uzamishwe katika uhalisia wa Kristo. Tukikuangalia tusikuone wewe, tumuone Kristo anaishi, na Kristo anaumbika kidogo kama maua yanavyotoka katika mti kidogo kidogo, Ndivyo Kristo anavyoumbika siku hata siku. Unapoendelea kuomba na kulisoma neno lake na kuchukia udhaifu, dhambi unayoifanya, ile tabia mpya inaendelea kuumbika, inaendelea kuumbika. Maana Roho Mtakatifu akipata nafasi anatumia nafasi na anazaa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akipewa nafasi ana kawaida ya kuzaa nafasi tena ndani yako, ana kawaida ya kukichipua kitu ndani yako. Ndio maana pia akinyimwa nafasi huondoka na nafasi.
Mstari wa 7, na jumla yao walipata wanaume 12.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akawaambia, Yohana aliwabatiza kwa toba, mimi nawabatiza kwa jina la Yesu. Maana yake nini? Maana yake mnaingizwa nyinyi ndani ya hilo jina, na hamtaonekana tena tabia zenu ama uhalisia wenu, litaonekana jina la Yesu ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ataki tunazishindaje? Mavamizi ya shetani kila siku tunayashindaje? Ni jina la Yesu kuishi ndani yetu. Nilikwambia jina likiishi ndani unaweza usilitaje, lakini nguvu zikaonekana. Ndio maana unaweza ukanena, katikati ya kunena usiseme Yesu, lakini Yesu akadhihirika, nguvu zake zikadhihirika. Akawabatiza kwa jina la Yesu. Maana yake aliwafundisha wakaamini kweli ya Yesu, kwamba Yesu ndiyo anayesababisha roho aingie ndani. Na Biblia inasema Paulo alipoweka mikono yake juu yao, pale pale Roho Mtakatifu akaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Namna ya kwanza ya Roho Mtakatifu kuingia, ipo namna ya kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawekewa mkono and the spirit of the living God ikaingia. Ndio wanaita impartation. Impartation maana yake ambukizo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawekewa mkono na Roho wa Mungu akashuka pale pale. Twende mbele tena, unifungulie Matendo 9 mstari wa 17. Utaona pia Paulo naye aliwekewa mkono, Roho akaja juu yake. Matendo 9:17.
Matendo 9:17 inasema, Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amemtuma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu.
Anania alimwekea Paulo mkono, akatamka maneno ambayo Paulo hakujadili naye. Wakati Yesu anamtokea Paulo njia ya kuelekea Dameski, hapakuwa na mtu anaitwa Anania wala hakuona, lakini Roho Mtakatifu alimtokea Anania kule alipo. Nini unajifunza hapa? Kuna vitu vinaweza vikawatokea watu wanaokuhusu usivione wala usishirikishwe kwenye simu, Roho akakushuhudia huko huko ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia Biblia kuanzia mwanzo wa sura hii ya 9 utakuja kuona Anania hakuwa tu amekaa anachati. Anania hakuwa tu amekaa anaangalia status. Anania alikuwa hajakaa tu anaugulia vidonda vyake vya kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa katika situation yoyote ile. Anania alikuwa katika kuomba. Biblia inasema mwanafunzi huyu alikuwa katika kuomba na Roho Mtakatifu akampa revelation, akamwambia kuna mtu anaitwa Sauli anatakiwa kubadilika sasa, nimemuita. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika kuomba, Mungu akakufunulie mambo ya ndugu zako kwa jina la Yesu. Mungu akakufunulie mambo ya watu wanaotakiwa kuwakomboa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia tulikuwa kwenye mkesha hapa na mtu aliomba almost masaa mawili, anaomba tu na kuomba na kuomba, na Mungu akamletea narration yote ya kifungo chake na waliosababisha. Kwa hiyo shida inayobaki pale ni yule mtu kupambana jinsi ya kutoka, maana Mungu amegusa alipo buibui, anakuachia sasa uondoe utando. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia mwanangu, buibui ni huyu. Ukigusa madhabahu ya kweli lazima kuna kiashiria kinatokea. Lazima ujue Mungu ni Mungu wa namna gani. Mungu ni Mungu wa vyanzo. Kuna sehemu nyingi umeenda haukujua chanzo cha tatizo, lakini ukifika sehemu ambapo Mungu wa kweli anahubiriwa, unashangaa Mungu anamuexpose buibui. Anaweza asimuue pale pale, kwa maana anataka kukutrain. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuacha hapo, anakwambia huyu ndio buibui, shida iko hapa, na ukishamuua hautaona utando. Labda utando wako ni hofu, labda utando wako ni magonjwa. Anakwambia gusa hapa, this is the button, na ukiendelea kupagusa hapa itaondoka na hautaona tena utando.
Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mitume walikuwa wamekaa kwenye nyumba gorofani. Biblia inasema kukaja ghafla uvumi wa upepo. Roho Mtakatifu hakuwa huo upepo, lakini sauti aliyokuja nayo ilikuwa kama uvumi wa upepo. Maana yake nini? Kuna kitu kilipotea siku Adamu alipoharibu mahusiano na Yesu na Mungu, ndio kilikuwa kinarudi hapo. Kumbuka Adamu ili awe hai, Mungu alimpulizia pumzi kwenye pua zake. Na pale ndipo Roho Mtakatifu alikuwa anaingia ndani ya Adamu. Na Biblia inasema Adamu akawa kiumbe hai. Baada ya Mungu kumpulizia pumzi puani, Roho Mtakatifu akaingia akamuisha akawa mtu. Na mahusiano yalipovunjwa, Roho Mtakatifu akawa ameachana na mtu. Roho Mtakatifu akarudi tena siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Na ile pumzi ambayo Mungu aliingiza kwenye pua za Adam siku ile akaipuliza kwa mbali, maana walikuwa 120, akawapulizia wote wakawa kama Adam kabla ya anguko. Bwana Yesu asifiwe. Adam kabla ya anguko hakuhitaji kuambiwa kitu kujua, alikuwa anajua vitu vyote. Alikuwa amefunikwa na utukufu. Na tamani tukawe wote kama Adam kabla ya anguko. Ujazo wa Roho Mtakatifu unamfanya mtu kuwa like Adam before the fall, ndiyo maana yake. Maana mitume walipoingiliwa na nguvu za Mungu, Petro ambaye alikuwa na usaliti, Petro yule yule akabadilika akawa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe ujasiri wa kusimama sehemu ambazo huwezi kwa jina la Yesu. Ukapokea ujasiri leo wa kusema hapana sehemu ambazo ulikuwa huwezi kukataa, sehemu ambazo ulikuwa unafanywa mtumwa, sehemu ambazo ulikuwa unachukuliwa vitu vyako kwa nguvu kwa sababu ulikuwa huoni rohoni. Roho Mtakatifu anaposhuka leo kwa nguvu, ukabadilike na ukalibadilishe kanisa. Kanisa la siku za mwisho limekuwa dormant, ndio maana watu wenyewe wanaangamia kwa kuwa hakuna maarifa. Maarifa yasipokuwa na nguvu za Mungu sio maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima ya kidunia inaitwa Sophia. Sophia does not change mankind. Amina. Hekima ya kimungu ndio inayobadilisha. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mika sura ya 3 mstari wa 8. Unapozidi kuomba unazidi kujaa nguvu za Mungu ndani yako. Yatumie haya maandiko yakawe maandiko yako ya kuomba. Kila unapofunga, unapoomba, yakawe maandiko yako ya kukuchochea kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Usikubali kufunga siku ikaisha kawaida. Ufunge na siku ione imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zikikaa ndani yako lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi nguvu zikikaa kwao wanajua kabisa leo niko vizuri. Chaji ikijaa wanasema yeye leo charge is full. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu alinishuhudia, akaniambia alipokuwa anaondoka kwao, familia nzima ilimweka chini, akapiga magoti, wakamwekea mkono. Akaniambia alipokuja alikuwa anatoa pepo kwa dakika 3 mpaka 5. Sasa mkono aliowekewa ukaanza kuisha nguvu, ukawa unaisha nguvu, kaisha nguvu. Kwa hiyo akawa ananiambia nataka ni renew, nitume tena kama sadaka nyumbani hata 10,000. Lakini kuna watu wameokoka jamani, kuanzia hapa mpaka juu. Huku chini hawajaokoka. Ikipigwa ngoma nzuri kwenye mgodoro, huku chini panafanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe mtakatifu aliyeokoka nusu. Kuna watu wameokoka mwili mzima kasoro kwenye koo. Akiona savana koo linawasha. Bwana Yesu asifiwe. Usiokoke mwili mzima kasoro koo, mtu wa Mungu. Mungu anataka mwili mzima. Kuna mtu kang'ata meno anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongoza sala ya toba leo. Savana ikiwa inatoa jasho, koo likiwasha, bado mwili wako haujamkabidhi Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka nusu, Yesu hanyakui nusu siku ya unyakuo. Lazima unyakuliwe mwili mzima. God is good all the times. Naomba ufungue pamoja na mimi Matendo sura ya 4 mstari wa 31.
Matendo sura 4
Mstari wa 31.
nayo inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema hata walipomaliza kuomba, mahala pale walipokuwa wamesimama, sehemu kama hivi tulivyo, walipomaliza kuomba, walipokaa pakatikiswa na Roho Mtakatifu akawashukia. Hawakuwekewa mkono na mtu, lakini watu walimwambia Mungu, tunahitaji nguvu zako mpya, tunahitaji uwezo wako mpya. Ninapofikia, ninaona wiki chache zijazo ninaelekea kukata tamaa, ninaomba nguvu zako zije upya. Nguvu za Mungu zikapatikisa pale kuwaonyesha kwamba the ground you are standing on is mine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaonyesha hapo mlipopasimama ninapamiliki, na kwa kupitia nyinyi nitapatikisa. Nguvu za Mungu zikawashukia watu, wakajazwa Roho Mtakatifu, na Biblia inasema wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Nenda angalia situation inayokushinda, kaa ndani kwako. Kuna kipindi utawekewa mkono, lakini kuna kipindi hakutakuwa na wakukuwekea mkono. Utakaa mwenyewe na kumwambia Mungu, nizidishie nguvu. Tunapopita kama familia sio kawaida. Nahumu 1:9 inasema tunawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Maana yake tunawaza nini? Kama unawaza kujazwa utajazwa, kama unawaza kuachwa utaachwa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Most of the things we fear are the things that happen to us. Katika vitu vingi sana tunavyoviogopa ndivyo vinavyotutokeaga, si ndio? Kama unajua vingi ambavyo unavihofia ndivyo vinakuja kutokea, anza kuiacha hofu kidogo kidogo, maana hofu inasimama kinyume na imani yako kumpokea Roho Mtakatifu kwa namna ya tofauti. Na kuhakikishia leo watu watajazwa Roho Mtakatifu kupita kiasi, na Ijumaa watajazwa kupita kiasi, Jumamosi mkesha watu watajazwa, Jumapili watajazwa. Ukitoka hapa, kila unachokishika unaacha nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila unaposhika unaacha nguvu za Mungu. Siku niliyojazwa Roho Mtakatifu, nilijazwa mpaka nilipoondoka nilikuwa kila nikijaribu kuongea naisikia ile nguvu inakuja na nena na nena na nena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walijazwa Roho Mtakatifu kwenye semina ya mtumishi anaitwa Oral Roberts. Roho Mtakatifu alishuka kama kicheko. Tutaweza kuiona hiyo leo Mungu akitaka. Kuna wengine wanacheka alafu anakuja kusema baadaye, mtumishi, samahani, naomba nikwambie kitu. Nilipokuwa nacheka sikuwa nakucheka wewe. Wakati tunaomba, naambia ulikuwa unacheka nini? Nilikuwa nashindwa kukicontrol. Roho Mtakatifu anaweza kuja kama kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu anaweza akashusha kicheko. Kwa Oral Roberts tu watu walicheka, kanisa zima, kanisa la watu 1000 wanacheka kweli kweli. Roho Mtakatifu akakupe kicheko cha namna hiyo. Kuna watu wanayaangalia maisha yako unavyo display pain, wao wanakuwa wamegain kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe, kwamba tumempata, tumeweza, tumeaccomplish kile tulichokitaka. Kila siku sura yako ikadisplay kicheko, washindwe kujua hali yako kwa jina la Yesu. Kila siku moyo wako ukajae kicheko, usiache mazingira ya nje yakaamua kesho yako. Hicho kicheko cha ndani kikadumu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. This is a happy church, a happy altar, and we have happy lives. Bwana Yesu asifiwe. Mkawe na maisha yenye furaha kwa jina la Yesu. Kuna watu wamezeeka tofauti na umri wao kwa sababu ya kukosa furaha. Furaha ikaingie ndani yako ikaondoe vinyongo kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ameshuka mara nyingi kwenye neno, ameshuka na nguvu, akaachilia na kicheko. Ukawe na kicheko cha kudumu, sio cha kujifanyisha. Bwana Yesu apewe sifa. Nasikitika nikiona kuna watakatifu ambao hawacheki mpaka niseme cheka. Hata nikisema wanaona wakionyesha meno watakuwa hawajatendea haki matatizo yao. Nasema hapa mbele cheka, kuna mtu anafanya hivyo kwa sababu gani? Anasema okay, yote haya yaliyonitokea nikionyesha jino sijatenda haki. Ukiangalia namba ya mwisho kukupigia unaijua. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa Anet Deni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kabisa ni yule anayekudai, alafu mtumishi anasema cheka. Roho Mtakatifu akakupe kicheko leo kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, wakiplant kitu chochote kiovu kwenye maisha yako, wakakukuta unacheka kwa jina la Yesu. Watakatifu, kuna vitu mmevifumbia macho hamvijui. Watu wanaokuchukia wanakufuatilia kuliko unavyodhani. Watu ambao wamejifanya wao wana hasira na wewe, wana monitor every move you make. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe na kicheko kwa jina la Yesu. Kila watakapokuona wakaone kicheko. Ukawatumie voice note ya kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukiondoka kwenye hii ibada, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako zinakufanya unaomba unaomba, na unapobust kwenye kicheko una hold, unatuma kicheko kwenye group, wanasema kuna nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Ukawe na kicheko kwa jina la Yesu.
Nisikilize, kuna situation ambazo zinatokea kitaifa hatutaweza kuzibadilisha. Kwa mfano sasa hizi hata ukinuna maji yamekatika. Bwana Yesu asifiwe. Hata ungenuna vipi, mafuta yameshapanda bei. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, it is time to smile in God. Ni wakati wa kutabasamu katika Mungu. Shetani anachukia sana akikipanga kitu alafu akaona kimevunjwa na mtu ambaye ni udongo, maana yeye ameumbwa kwa moto. Nikwambie, kiburi cha kumkengeuka Mungu ni kwa sababu alijiona anafanana naye. Isaya 14:14, 15 inasema nitainua kiti changu nitafanana na yeye aliye juu. Hicho ni kiburi cha hali ya juu sana. Alisema nitatoka hapa. Biblia ya Kiingereza inasema I will ascend above the heights of the clouds and be like the Most High. Mungu akamwambia utashuka mpaka kuzimu na nitainua udongo utanitukuza. Akikuona na furaha anachukia, maana umeumbwa na udongo. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe na furaha leo kwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Unapoondoka kwenye ibada, unapokuja kwenye tatu kavu, ukajae furaha kwa jina la Yesu. Kila mtu akidisplay machozi yake humu ndani, tutakuwa tuna bakuli za kudondosha machozi tumeziweka chini. Kila mmoja aliye, Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe na kilio, maisha yako yakajae kicheko kwa jina la Yesu. Kuna kipindi unahitaji aina fulani ya furaha tu ya ajabu. Wakati unafurahi unashangaa kicheko chako kimegeuka kilio, unatoa machozi na mshale unachomoka, unaondoka na furaha. Kumbe kanisani mmecheka kweli kweli. Ukacheke leo kwa jina la Yesu. Sijui kwa nini nahubiri hivi, lakini naona upako wa Oral Roberts unashuka leo. People will laugh in Jesus name. Namwambia Mungu anasikia, nataka leo watu wacheke, sio kwa kujifanyisha, kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Roho akakujaze furaha. Usipokuwa na furaha ni kitendo kwamba pia hauna imani. Huzuni na hofu ni mtu na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wanafanya kazi mkono kwa mkono. Kama roho ya uzinzi ilivyokuwa ndugu na roho ya mauti, ndivyo ilivyokuwa huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani usiwe na huzuni kwa jina la Yesu. Kanisa, watu wengi katika ulimwengu wa roho wameinamishwa hivi kwa sababu ya vidonda vikali vilivyo moyoni. Ukapokea leo furaha kwa jina la Yesu. Wote wanaopanga vitu kinyume na wewe wakashindwe kwa kutokana na kicheko kilicho ndani yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 52.
Matendo ya Mitume
Kwanza Mika ulisoma?
bado.
Samahani, some Mika kwanza, alafu taenda Matendo hiyo. Hiyo Matendo usifute, ipo.
Mika 3 mstari wa 8 inasema, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake.
Anasema amejaa nguvu kwa roho ya Bwana. Hajajaa tu nguvu ya kawaida. Wengi tumejaa nguvu ya ushawishi bila roho ya Bwana. Wengi wamejaa pesa bila roho ya Bwana. Hawawezi kuleta unity kwenye familia. Lazima ujae nguvu kwa roho za Bwana ndio unaweza kumhubiri Israeli kosa lake. Kuna watu kwenye familia hatutaweza kuwaombea wakaja pamoja kama hatuna nguvu za Mungu. Kama hatuna upako ndani yetu, lazima maneno yetu yawe na partnership na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio tutakaa hapa da tunaomba na watashikamana mikoa yote. Ndugu zako waliopo kila kona. Mika anasema nina nguvu kwa roho za Bwana. Maana yake kuna kitu kipo juu yangu cha tofauti kinachonifanya mimi niweze kuwahubiri Israeli makosa yao. Bwana Yesu asifiwe. Na niweze kuhukumu yale ambayo wanayapitia. I must be different. What is the difference? Is the spirit of the Lord upon me. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu akakutofautishe kwenye familia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una mashambulio mfululizo ukapokee nguvu mfululizo kwa jina la Yesu. Kama unachoka kila siku ukapewe nguvu kila siku kwa jina la Yesu. Nikupe ushuhuda, nilikuwa kiongozi wa kikundi cha maombi na ilikuwa kila zikipita siku mbili tatu nachoka. Namwambia Mungu nachoka, nitaacha. Yaani nitaacha, nitasema tu kwamba Yadah Prayer Gathering resumes. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba hatutakutana, nachoka. Siku nayosema nachoka ndio tutashushiwa nguvu za Mungu kuliko siku yoyote. Na tukiondoka pale nguvu zimerudi tena. Ninaendelea kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku naendelea kuwa na nguvu kwa sababu kila uchovu ukija nguvu zinakuja. Mungu akakuongezea nguvu kwenye kila uchovu kwa jina la Yesu. Leo tutaondoka tumejaa Roho Mtakatifu mpaka wengine wataondoka kama wamelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tusilewe na mvinyo, tujazwe Roho Mtakatifu. Ukiona kiu ya dhambi ipo ni kwa sababu kiu ya Mungu haipo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 13:52.
Matendo 13:52 inasema, na wanafunzi walijaa furaha Na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kudumu katika neema pasipo kudumu katika Roho Mtakatifu. Amina. Ili neema iendelee kuwa ya kudumu, ni lazima Roho Mtakatifu kwako akawe wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatamani sana neema, tumesahau Roho Mtakatifu. Mara nyingi naambia Mungu, ninaomba neema ya kibali, ninaomba hivi. Kumbuka Roho Mtakatifu ndio roho wa kibali. Akishajaa ndani yako hauna kuwa na haja ya kuomba kibali, automatically utakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna kipindi unashangaa umeingia katika dhambi, unaona kama uso wako umevuliwa kitu. Ni kwa sababu ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yako automatically unaiquench kwa sababu ya sin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaamini Roho Mtakatifu ndio kibali, acha kuomba kibali sana, omba Roho Mtakatifu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo Roho akatue juu yako akafanye kazi kwa nguvu sana. Roho Mtakatifu anatafuta sana watu wa kufanya nao partnership. Hao watu ndio wewe ambao wana kiu. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanye kazi yake kwa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataletwa baadaye baada ya sisi kuunite na Roho Mtakatifu kwanza. Kuna watu wakiwaleta atakutoa kwenye uwepo. Anza na Roho Mtakatifu kwanza kwa jina la Yesu. Anza partnership na Roho Mtakatifu. Partnership na watu itadumu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wanafunzi wakajaa nini? Wakajaa Roho Mtakatifu na furaha. Matendo 4:32. Alafu tutakwenda kuomba. Matendo sura ya 4 mstari wa 32. Haya maandiko natamani ukayatumie nyumbani.
Nayo inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kumfanya mtu na Mungu kuwa wamoja na mtu na watu kuwa pamoja. Nimeeleweka? Nasema kazi ya Roho Mtakatifu kuleta oneness. Ukiona bado kanisa halina umoja ule ambao tunauwaza ndani, ni kwa sababu Roho Mtakatifu hajakaa ndani yao kwa nguvu sana. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kutufanya wamoja. Kitu cha kwako kikawe cha mtu mwingine pia. Bwana Yesu asifiwe. Maumivu ya mmoja yakawe maumivu ya wote. Tulikuwa na kikundi cha maombi na tulikuwa tuna msemo wetu, a wound for one is a wound for all. Mmoja wetu akiumia tunabebeana udhaifu wote, tunaomba na tunasaidiana. Hatuna vyanzo vya fedha kusema kwamba tuna kazi, lakini tunasaidiana mpaka tunatoka katika ule mkwamo. Tunasaidia watu huko nje mpaka wanatoka katika ile mikwamo, kwa sababu kidonda cha moja kilikuwa kidonda cha wote. Ni kwa sababu ya aina ya nguvu za Roho Mtakatifu tuliokuwa tukitembea nayo. Na wewe ukatembea na nguvu za Roho Mtakatifu, maandiko unayosoma yasibaki maandishi, yakawe neno, yakakae ndani. Kuna kipindi ukiwa unaomba hata usipokumbuka ni kifungu gani, lakini andiko linakutoka ndani. Unasema, ulisema uliwapa nguvu wazimiao, utamwongezea nguvu asiyekuwa na uweza. Ninaomba nguvu kwenye maisha yangu, ninaomba nguvu kwenye malango yangu, kila nitakapopafungua pakawe na kibali. Ulisema utanibariki niingiapo, utanibariki nitokapo. Sizioni hizo baraka Bwana, ninaomba nikazione sasa. Kama kuna nguvu ya Roho Mtakatifu utaona hivyo vitu vinatokea. Mungu akakujalie kwenye maombi yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akayajalie maombi yako yajae neno la Mungu. Najua unasahau maandiko kweli kweli. Ukilikumbuka ni mara moja kwa mwaka. Mungu akakupe kumbukumbu ya neno lake kwa jina la Yesu. Kuna maandiko hayataki kuishi kwenye hichi kitabu, yanatakiwa yaishi ndani ya moyo. Kila tukipitia changamoto likitoka linaondoa lile pigo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku nilikuwa katika majaribu na Mungu aliniletea tu andiko, nilipolisoma katikati ya kilio nikajikuta nacheka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaliachilie neno lake likakufanyie matibabu, hakuna kitu kingine kinaweza kutibu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuna watu ambao nje wako great sana, lakini ndani wana vidonda sana, kwa sababu wamehisi greatness ya nje inaweza ikatibu ndani, lakini mtu wa ndani anatibiwa na maarifa, mtu wa ndani anatibiwa na neno, mtu wa ndani anatibiwa na Roho Mtakatifu. You can have money in the outside, lakini captivity in the inside. Unaweza ukawa bouncer huku nje una misuli, lakini mtu wa ndani ni duafu na anaonewa, ni mdogo, amekaa kwa unyonge sana na hana nguvu, na kila pigo linampiga. Ndio maana tunashangaa mtu ana mwili mkubwa wa nje bado anajinyonga. Kwa sababu gani? Mtu wa ndani kuna vitu anashindwa kubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Tukawe na miili mikubwa ya ndani kwa jina la Yesu. Be a giant in the spirit in Jesus name. I be a giant in the spirit in Jesus name. Ukiona mafanikio madogo yanakuoverwhelm, mtu wa ndani ni mdogo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki alikuwa anaomba Mungu amsaidie apate pesa, Na anasema akipata pesa jinsi atakavyozitumia kufanikisha ufalme wa Mungu. Mungu ni mwaminifu, alipata milioni 50. Ikaisha, hajafanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ikaisha yote kwa sababu gani? Nje tunamuona ni mtu mzima na ana mvi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ni mtoto. Ndani ni mdogo. Ile hela kufanyia kitu chochote. Nilikutana naye kwenye duka la viatu. Akatoa bunda hivi. Na nikauliza kuna nini nini? Kaambiwa pesa amepata aliyoomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu kilichotokea kwa sababu you can be an adult in the outside and a child in the inside. Ndani bado ni mtoto, haujui management. Anza kumkuza mtu wa ndani ili Mungu akamfaidishe na huyu wa nje kwa jina la Yesu. Mahusiano yako yakakufanya kuwa great kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja na mimi Yohana 4. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23.
Sema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Baba atafuta watu kama hao wafanyaje? Wamwabudu. Wanasema waabudu halisi watamwabudu katika roho. Maana yake waabudu halisi watakuwa wamesaidiwa na Roho Mtakatifu na ndio wataabudu kweli. Hakuna kuabudu kweli nje ya Roho Mtakatifu. Anasema Mungu anawatafuta watu kama hao ambao wamechoka ibada za mazoea, ambao wamechoka ibada za liturujia, wamechoka ibada za ukawaida, wanataka ibada ambayo akiingia akitoka anasema hakika nimemuona Mungu. Nilikwambia uwepo wa Mungu ndio unaleta hofu ya Mungu. Ukijua Mungu yuko pale unapa hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wamepoteza hofu ya Mungu kwa sababu uwepo haupo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akakaa ibadani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akachati na akawa ameshagombana kwenye message, na anaondoka kanisani ameshagombana, wakati alikuja alikuwa hajagombana, lakini ni kwa sababu hakuna uwepo. Makanisa hayana uwepo. I challenge you and I challenge the pastors, I challenge ministers, tuanze kumtafuta Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Tuanze kutafuta uwepo, tusisali kwa mazoea. Usiende kanisani kwa mazoea. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali mazoea yakakuoverwhelm, maana Mungu hatamnyakua mtu kwa mazoea. Hakuna kifo cha mazoea. Utakapokufa utakufa peke yako. Hakuna mtu ataomba ruhusa siku ya kuondoka duniani. Lazima tuache mazoea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mazoea yaishe kwa jina la Yesu. Mazoea hayakaagi na heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Mazoea yakipanda heshima inashuka. Mazoea yakipanda na Mungu, heshima yako na Mungu inashuka. Ndio maana Roho Mtakatifu kila siku anashuka kwa upya. Akashuke kwa upya ndani kwako leo kwa jina la Yesu. Nguvu zake zikashuke kwa upya, neno lake likakuingie kwa upya. Ukiondoka hapa ukaanze kujihubiri we mwenyewe, kuna injili utajihubiri mwenyewe, ikikubadilisha ndio itabadilisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. The most powerful leaders we see today started leading themselves. Viongozi wakubwa ambao tunawaona leo walianza kujiongoza wenyewe kwanza. Walipofanikiwa kwao, Mungu akawaamini na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakuamini na watu wake kwa jina la Yesu. Mungu akakuamini na familia. Hii wiki ni remarkable sana. Watu watajazwa Roho Mtakatifu kupita kiasi. Roho Mtakatifu ana kawaida ya kuja na package inaitwa uponyaji. Kama unaumwa ama kama kuna mtu anaumwa nyumbani, mwisho ni leo kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inayoshuka ndani yako ikashuke na package ya uponyaji. Anaposhuka Roho Mtakatifu anahamisha makazi, anahamia ndani yako, na tabia zake zinatafuta expression, sawa? Tabia zake zinatafuta kujidhihirisha, zinaanza kujidhihirisha ndani yako. Na Roho Mtakatifu ana tabia inaitwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ana uweza, na huo uwezo ukajidhihirishe kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukutumia kwa tofauti atakupa njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuomba na tamani kusema hili, kama utakuwa nalo na amani. Naomba ambao pia wanatamani kuwa wananisomea Biblia kama kaka anavyosoma, watamuona mzee kiongozi, tuwe tuna rotate, asiwe mmoja, si ndio? Yes, asiwe mmoja. Na hiyo inakujengea kawaida ya kuweza kuspeed namna yako ya kufungua Biblia. Nikisema maana yake inabidi uwe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Uwe wa kwanza, umeshafungua utusomee. Hiyo mic itakuwa ina rotate, asiwe anasoma mmoja. Una amani na hilo? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tunaenda kumwomba Roho Mtakatifu kushuka.
Nimekuambia anashukaga pasipo kushikwa na mtu. Ambaye nitaambiwa nimshike nitamshika, lakini ambaye sitaambiwa, nguvu za Mungu zitakuja hapo kwenye kiti kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema una pepo, pepo tulishazipiga, tumezitandika vizuri. Kama zipo zitakimbia tu leo. Bwana Yesu asifiwe. Na zikikimbia, Roho wa Mungu anashuka kwa nguvu sana. Kwa hiyo leo jiandae, andaa moyo wako kwamba Biblia inasema kila mwenye kiu aje anywe. Watu wa Mungu, Roho Mtakatifu sio wa Wakristo. Roho Mtakatifu sio wa kanisa la Yadah. Roho Mtakatifu sio Pentekoste. Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni hekima ya Mungu. Hiyo hekima ikashuke ndani yako, na Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Ijumaa nitafundisha Roho Mtakatifu kama nafsi iliyo hai ambaye anaweza akakaa, wewe ukakaa hapa, akakaa kwenye kiti, mkajadili, ukamwambia I want this, I want that, ukakaa naye akaongea, na mwisho ukamwambia I want you to enter inside of me. Kuna mazoezi tutayafanya, mtaona vitu vikubwa sana vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kusimama, simama, tunakwenda kumuomba Roho Mtakatifu akajidhihirishe kwa kila mtu anavyotaka yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukajazwe Roho Mtakatifu kupita kiasi. Amina, ukajazwe kupita kawaida, ukajazwe mpaka ukiondoka hapa watu wakajue kabisa kwamba she's different. Sijui nini kiko tofauti, lakini yuko tofauti. Kuna watu hawatajua una nini, lakini wanajua kwamba una kitu kikubwa. Simama tunapokwenda kuomba. Zaidi Mungu wangu. Keti. Karibu na Mungu wangu. Haujui
Zote
Mkono wako wa kulia wazi kwa imani. Mungu uliye hai, Mungu unaishi siku zote, nakushukuru. Watoto wako wameomba, umewasikia, na ni wakati wa kudhihirisha nguvu zako, ili nao wakazidhihirishe kwa mataifa yote, kama ambavyo mitume uliwajaza ndani ya nyumba, wakaenda duniani wakadhihirisha nguvu. Naziachilia nguvu zako. Yes, kama umeme. Yes, yes. Utakapozisikia hizo nguvu usikae kimya. Mungu anataka kushirikiana na wewe ili kukujaza nguvu. Ukisikia kuna maneno anayasema anayaleta, ukisikia kusema asante Yesu, ziunganishe hizo nguvu, zitakuja nyingi. Mungu hakusubiri tu ulale. Ndio maana hawezi kumjaza Roho Mtakatifu mtu aliyelala. Anamjaza mtu aliye macho, ambaye anasema kitu, anataka kushirikiana na wewe. Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu zako kwa kila anayeamini na anayetaka kushiriki hichi kitu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu kama umeme pita Yesu. Yes. Kuna watu tayari nguvu zimeshakuja nyingi juu yao. Naona kuna nguvu, dimension kubwa sana. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu, huyo ni Mungu, huyo ni Mungu.
Huyo ni Mungu, huyo ni Yesu. Yes, yes. Akikwambia hata ulale chini, maadamu ni Mungu, lala. Akikwambia ruka kama rama saka rama ndio. Jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu. Nasema yes, jaa Roho Mtakatifu. Ni wakati wake wa kujitukuza. Wiki zote ni zake, lakini wiki hii ananiambia nitajitukuza kwa namna ya tofauti sana. Yesu, kuna watu wawili unaniambia ambao watu hawawazanii, lakini wewe ndio umewazania. Ninashusha nguvu zako juu yao. Yes, yes, kama umeme. Yes, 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 yes. Yes, achilia tu wazi mikono, achilia wazi mikono. Yes, yes, yes. Pepo hawezi kukaa kwenye uwepo wa namna hiyo. Pale pepo ulipo na kuona. Haya, nguvu za moto zikushukia hapo ulipo. Moto kushukia hapo ulipo. Moto kushukia hapo ulipo. Moto kushukia hapo ulipo. Moto kushukia hapo ulipo. Moto kushukia, moto kushukia. Usiache mtu apige kichwa chini. Usiache mtu apige kichwa chini. Yes, yes, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke. Pale pepo na kuona. Pepo nakata. Pale ulipotumwa kuua. Haya, kama umeme pale, uliyekamata visa, uliyekamata passport, uliyekamata uhai, uliyekamata tumbo, uliyekamata tumbo, ninatuma moto kwenye kitovu, ninatuma moto. Roho Mtakatifu. Ugomvi wa falme mbili. Mungu anamtaka, Mungu ananiambia anamtaka, na wewe unamtaka. Mungu ana nguvu kuliko wewe. Mungu amempata. Pokea Roho Mtakatifu. Roho pita, roho pita, roho pita, roho pita, pita na moto, pita na moto pale nyuma, pita na moto, pita na moto kwa huyo mtoto, pita na moto, pita na moto, pita na moto, pita na moto pale nyuma. Wewe umemuita kuwa kuhani wako, umemuita akutumikie, umemuita akutumikie, lakini pepo zinazuia. Kama umeme, kama umeme, kama umeme. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, tembea na nguvu zako. Roho Mtakatifu ashughulike na asiyeshughulika. Anashughulika na aliyefungua moyo, anayesema niko tayari kukupokea Yesu. Ninasikia kuna mtu anashushiwa nguvu za ajabu. Uongozi, una uongozi mkubwa ndani yako, una nguvu za kuongoza, una nguvu za kuongoza. Ananiambia namtaka huyu, nitamtumia kwa mataifa yote, kwa mataifa yote. Chini panatikiswa, pakatikiswa, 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 kama umeme panatikiswa. Yesu, Yesu, tembea na moto, tembea na moto, tembea na moto Yesu. Rapako, rapako, ramandara, mama, mama, Yes, yes. Nasikia ujazo wa pili unashuka. Utaanza kujitabiria mambo mwenyewe, utaanza kuongea mambo yako, utashangaa. Utaanza kujitabiria vitu. Kuna mtu Mungu ananiambia kwenye kabila lake pale kaskazini, nimemuita yeye, nimemuita huyu, ninataka nimtumie sana. Haya, kama umeme, nguvu zije juu yako. Yes, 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 mpaka kule kwenye kona, mpaka kule kwenye kona, mpaka pale mwisho, mpaka pale mwisho, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme. Yes, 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 yes. Receive now. Receive the power. Receive the fire. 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 I pour that power on you now in the name of Jesus. Yes. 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 Receive. Receive the fire. Receive the fire. Receive the fire. Receive the fire. Pepo, toka. Chomoka. Unayezuia. Kuna pepo anamletea mtu mawazo. Kila akitaka kujazwa nguvu anaambiwa usije ukadondoka. Usijizuie kudondoka, anayekudondosha sio pepo, ni Mungu. Yes. Kuna mtu anasema sitaki kudondoka. Hapana, kudondoka huku sio kwa pepo, ni kwa Roho Mtakatifu. Weka mkono wazi, nguvu zije juu yake. Yes. Mungu, ninaachilia nguvu juu yake kama umeme. Unataka kumtumia sana, umeniambia unataka kumtoa dimensions and dimensions. Anaogopa, usiogope kuchafuka. Mungu, ninaachilia nguvu zako. Receive the fire. Yes. Moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee. Yes. Yesu, ninashusha roho ya kujitabiria sasa. Kuna mtu ataanza kujitabiria mambo yake mwenyewe.
Mkono wa Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo, umeshika mkasi, unakata kitu pale, kikatwe, kikatwe. Yes, nakiona kimeanguka, kikatwe. Yes, yes,
Mikono ya kwani
yes. Weka tu mkono wa kulia wazi kama unachukua kitu mbinguni hivi. Kuna kitu mtu anakipokea kikubwa sana. Yes, receive it now. Receive it now. Receive it by faith. Receive that power. Kuna mtu hata kuinua juu ataona kazi. Unapozidi kuinua mkono, nasikia kitu cha ajabu kinaingia. Yes. Mpaka pale nyuma. Mpaka pale nyuma. Yes. Usiogope chochote, usiogope kuanguka, usiogope kitu. Upo kwenye uwepo wa Mungu na malaika wamekuzunguka, malaika wamekuzunguka. Yes. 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 Yes, ni wewe hapo. Yes. Tembea Yesu. Tembea Yesu. Tembea Yesu. Tembea Yesu. Tembea na nguvu. Tembea na nguvu zako. Tembea na nguvu zako. Yes.
na roho yangu yaona kiu.
Yes. Kaa kwenye kiti chako ambaye una kiti karibu, kaa kwenye kiti kwenye uwepo huo. Yes. Wewe ni Bwana.
Mfalme unatawala
Kaa hapo hapo karibu.
milele,
Kuna ujazo unapita wa saizi ni mkubwa kuliko wa kwanza.
ni Bwana
Yes. Kinachopita saizi ni kikubwa kuliko cha mwanzo. Ndio maana Mungu anataka ukae. Yes.
unatawala,
Nauona mkono wa Mungu uliye hai.
ewe ni Bwana
Nauona mkono wa Mungu aliye hai.
Mfalme unatawala milele, unatawala Bwana,
Yes. Hichi kitu ni kikubwa kinachoachiwa. Hautaweza hata kukibeba hichi mkono.
unatawala Yahweh, unatawala Baba, oh milele, unatawala Bwana, tena mwenye nguvu, tena hakuna kama wewe.
Yes. Nakiona kimeshaachiwa. Naona kimbunga, naona kimbunga, naona kimbunga, naona kimbunga kinatembea. Naona kimbunga, naona kimbunga, utatabiri. Naona kimbunga, naona kimbunga kinatembea. Ni mwanzo mpya wa maisha yako. Naona kimbunga. Yes. Mpaka watu nyumbani utakaowekea mikono. Yes, suria dabo. Yes.
Mfalme.
Zawadi, saidia pale nyuma. Saidia pale nyuma. Yes. Yes. Fungua moyo wako sasa, cha saizi ni kikubwa. Fungua moyo. Yes. Fungua moyo wako sasa, unachoachiliwa saizi ni kikubwa kuliko cha mwanzo, na hichi kinaondoa kila shida, kila umaskini. Uwe wa kiume uwe wa kike, fungua moyo. Sema, Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, nakushukuru, nakushukuru, maana wewe kuishi ndani yangu Mimi nimekuwa mbingu. Mimi nimekuwa mbingu. Fungua moyo, weka mkono wako wazi. Yes. Mungu, ninaachilia nguvu aliyoipoteza pale bustani ya Edeni. Naachilia nguvu iliyoturudia siku ya Pentekoste ya kutufanya majasiri irudi kama umeme. Yes. Kama umeme. Kama umeme. Yes. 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 Popote penye pepo unasikia mshale unaingia kwenye moyo, pepo hawezi kukaa pale. Kuna mzimu. Miungu ya familia inatolewa Mungu wa kweli anapoingia. Pita Roho Mtakatifu. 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 Wanataka kuchukua kipawa chake. Wanataka kuchukua nyota yake. Wamemtumia katika uongozi, yeye akusonga, wao wakasonga. Walimweka kwenye kiti, yeye akusonga, wao wakasonga. Ninaapisha hiyo mamlaka kwa moto. Roho anapoingiza hizi nguvu, anarudiwa na kiti chake. Haya, kama umeme. Kama umeme. Kama umeme. Kama umeme. Kama umeme. Nasikia pepo anakatwa katwa vipande vipande. Yes. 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 Wakati unainua tu mkono, unasikia kuna kitu kinakutokea kikubwa. Yes. Kuna mtu namuona anakabidhiwa upanga. Kuna mtu namuona anakabidhiwa upanga mwekundu. Naona upanga mwekundu unavuja damu, rangi kama ya gold.
Waka moto, kamata moto mara saba, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto, kamata moto, kamata moto. Ripakora pasanda rabakoria saka, haya moto wake.
Alitumia pesa yake mwenyewe kumfunga yoyote. Yoyote waliotumia pesa yake mwenyewe kumlaani, waliotumia wema wake kinyume naye, yoyote aliyetumia wema wako kinyume na wewe, ninawasha moto pale alipotumia wema wako kinyume na wewe. Hicho kiti chako, hicho kiti chako kikawe moto, hicho kiti chako kikawe moto, hicho kiti chako kikawe moto, hicho kiti chako kikawe moto. Haya, moto ingia kwenye mgongo, moto wa Yesu ingia, moto wa Yesu waka, moto wa Yesu waka, moto wa Yesu waka. Uliposimama pawe moto, ulipokaa pawe moto. Uliposimama pawe moto. Yoyote anayekuzuia pale mlangoni, ninatuma nguvu za Mungu ziingie ndani ya huo mwili kama umeme. Ninatuma nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana kiu na watu. Roho Mtakatifu ana kiu na watu. Usishike tu mtu bila kuombea. Piga pepo kwa jina la Yesu. Rika chaka mandere boseke lindana makuria. Haya, nguvu za Roho Mtakatifu ziingie. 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 Ziingie kama umeme, kama umeme, kama umeme. Yoyote wanayemfunga, angalia kichwa cha mtu kisipige chini. Rika moto wake, moto wake, moto wake, tuma moto, moto, moto. Wanaoshindana na nyota kubwa, wanaoshindana na nyota ya mataifa yote, nyota ya kuimba, nyota ya kuimba, nyota ya kuomba, nyota ya kufundisha. Kuna mwalimu wanafanya vita naye, ukoo unafanya vita, ukoo unafanya vita. Leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme. You have a great call, you have a great office. Pepo huwezi kukaa, huwezi kukaa. Nasikia nguvu ya Mungu kama tai, kama tai. Nasikia nguvu, macho kama ya tai. Ameshinda, Yesu ameshinda, mwana kondoo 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 ameshinda. Yes.